What is true is that some work has been done, some other work is still pending, and some other work is still not yet started. Kwa hivyo tusiwe watu wa kuchemsha wananchi, kuchochea umma. Unachemsha tu umma na hauna solution, hauna jibu. Kazi yako kama kiongozi ni kuchochea umma, unachochea sijui nini, sijui hii, sijui hii. Kazi ya kiongozi sio kuchochea umma. Kazi ya kiongozi ni kusikiza mahitaji ya umma na kufikiria jinsi ya kusuluhisha hizo shida. That's why you're in leadership. Kwa hivyo mtuombee kama kanisa so that we remain focused, we remain true to our calling, we remain committed. Na hii mambo ya vita na mashindano na mambo ya uchochezi tuache kama taifa ili tusukume nchi yetu katika safari ambayo imebaki. So mimi kwa heshima kubwa, mimi nasema nafurahia nimerudi katika ile kazi ambayo sasa nimepewa. Likizo yangu ilikuwa ya siku 15 hivyo imeisha. Sasa ni kibarua. So watch this space. Watch this space. We know what the agenda is. We know the expectations of the people of Kenya. We know the expectations of all the people of Kenya, from Mombasa County to Embu County, from Busia County to Turkana County, from Tharaka Nithi to Nyeri County. We know. And don't be cheated that for one area of our country to develop, another area has to suffer. It is not true. We can all develop. Every part of Kenya can develop. It is possible. That is the work of leaders who have no vision, who sell the idea that for one area to develop, another area has to be neglected. We can all carry one another as brothers and sisters, members of one family, one country called Kenya. We can develop every part of Kenya. We can pull those areas that have been left behind for a long time and pump a little more resources than the other areas to make sure that we bring up marginalized areas and equalize them with the rest of the country. It is even in the constitution. It is called affirmative action. And that's what we will be pursuing. Lakini tusiambie watu ati ili watu ya Mbeere waendelee ni lazima Wakamba wakose maendeleo. Hiyo ni upuzi. If we go that direction, you destroy the country. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Kwa sababu hatuwezi songa mbele when one part of the country is hurting. The whole country is hurting. I want to pledge for the unity of our country, the commitment of our leaders, and as a leader, don't tell us you're listening to the ground and doing nothing about it. Tell us you've listened to the ground and this is the solution to what the ground is doing. Tell us, having listened to the ground, this is the solution. The people of Mbeere, they want this. The people of Embu, they want this. The people of Turkana, they want that. And this is how to do it. Huwezi kuwa kama kiongozi, kazi yako ni kusikiza raia vile wanasema, alafu unalia pamoja na raia. Umewasaidia na nini? Alafu unachemsha raia, unawachochea, unawaweka mori, unawaweka hasira na hauna solution. The work of a leader is to listen to the needs of the people and generate the solutions to the needs of the people. Sijui kama tunaelewana. Mmechagua Ruku ndio akuje hapa kulia na nyinyi? Si mmesikia vile ile kazi anafanyanga kule bunge kwa niaba yenu? Na wakiwa na huyo Senator Mundigi. That is how leaders should do. When you know there is a problem about Muguka in Embu and Mbeere, you go to the National Assembly You look for the president, you look for other solutions, get a solution for you.
Mheshimiwa Rais, mambo ya Sebit Factory ni mzuri sana. Magari mengi yanapitia ile barabara. Barabara ya Kapenguria Sebit sasa imeharibika. Tunatumia 3 hours kufika Marich. Kwa hivyo tunaomba dual road ili hizo barabara ipitike, kwa sababu imebomoka sana sababu ya heavy lorries. Pia Mheshimiwa Rais, jana nikiwa pale nyumbani nilikutana na wazee wa Nasukuta. Wewe unajua Nasukuta ni wapi? Mahali maombi ya Council of Elders, wanasema walikuwa na wewe, waliomba na wewe, wanaomba waite mkuje mkunywe chai pale State House. Na mwisho, Mheshimiwa Rais, tuko na vijana wetu wa KDF pale Kainuk. Wanafanya kazi nzuri, lakini wakati mwingine sijui wanasahau ile training walifanya, wanaanza kupiga risasi ng'ombe. Na hiyo tunasema wakumbushwe kazi yao. Na nashukuru Murkomen ako hapa, alikuwa huko juzi. Nafikiri sasa hayo mambo yataisha. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, niseme sisi hapa wajumbe wa North Rift, viongozi wote wa North Rift, tunasema we are your foot soldiers, na mtu asikutishe. 2027 Ruto tano tena. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Shukran Mheshimiwa Rael Kasiwai mwenzangu kutoka West Pokot. Nami pia waja nichukue nafasi hii niseme asante sana Mheshimiwa Rais kwa kufika Elgeyo Marakwet siku ya leo. Ya kwanza niruhusu nishukuru wale maofisa wote wa serikali, security, kwa sababu kusema ukweli kwa muda ya miezi kadhaa, nafikiri saa hii ni karibu miezi more than 9 months, hatujapata maafa na hatujapata kuzika tena kwa sajili ya bandits. Mwapigie makofi askari wetu. Tulilia kwa muda mrefu, hata tukasema wasongeshwe waende bonde la Kerio, lakini kwa sasa tunataka kusema chanda chema hufikwa, na ni mzuri tuwarudishie asante kwa sababu wametufahamu, wamefanya kazi mzuri. Hakuna binadamu asiyependa amani. Kila mtu hata kwake, hakuna mtu, hata ule mtu anachapa bibi yake anapenda yule mwenye achapi bibi yake, lakini ye mwenyewe tu ni vile hajui kukaa vizuri. So tunataka kushukuru maafisa wa serikali. Ya pili, wacha nishukuru pia wahubiri na viongozi wa kanisa. Bishop Kipsoi, tunajua kwa siku ya leo ulikuwa ukue pale Aror pamoja na viongozi wa kanisa kwa ajili ya ibada ya amani, na kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa amekutengea siku hii kuwa utakuwa tot. Mnafanya kazi nzuri sana Bishop Kipsoi, Mungu akubariki. Na nataka kusema Bishop Kipsoi, wewe ni senior most. Mkishikana na hao viongozi wengine tuta realize amani ile tunapoendelea kuwahubiria watu. Kanisa itusaidie katika hii Kerio Valley. Kama sio kanisa wa missionary wa kanisa Katoliki St. Benedictine, mashule mengi haingekuwa imejengwa. Kweli ama uongo? So mnapoendelea pia na kujenga makanisa, jengeni na mashule, watoto wetu waende shule, wagundue there is something else they can do kupata pesa, sio tu wizi wa mifugo. Father Baraza, nataka nikushukuru sana kwa sababu umefanya. Hey, makofi tena ya Father Baraza. Angoko Bowen chungana, nimeona hii Father Baraza anaweza chukua kiti yako. Amekuwa akifanya amani kwa hii section ya Elgeyo Marakwet na pale West Pokot. Ni mzuri sana tunapotangamana pamoja. Na Mheshimiwa Rais, wacha niombe tu kwa unyenyekevu. Father Alois ameomba kuwa anahitaji gari ndio apate kufuga hapa na kwenda ng'ambo ile, kwa sababu nasikia Catholic Diocese of Eldoret imesema atakuwa pia anafanya huduma ng'ambo ya mto. Bila gari maisha inaweza kuwa ngumu. Utakaposema neno moja, nafikiri watasaidika na watasaidia sana.
Ya pili, mimi nataka tu niseme Mheshimiwa Rais, nisisitize. Mimi kama jirani, mimi nilikuja niko kamiti ya security na nilikuja na wajumbe hapa Tot. Tukawasikiza wazee wa amani, tukawasikia raia kwa ile vitu ambayo walituambia inawakweza. Na pia tulienda pale Chesegon, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, zile mashule ambayo iko upande ya Pokot ambayo imefungwa, we ongea tu na unene jambo moja, watoto warudi shuleni. Na hata kama italazimu kuunda ile unit ambayo itachunga mashule, tukue maaskari ambao watoto watakapokuwa shuleni wafeel wanazingirwa na wanachungwa, ili majirani yetu wapate kurudi, kwa sababu tunawapenda na isipokuwa hatukuwafukuza, walituogopa. Aki majirani, rudini tuishi pamoja, tutangamane pamoja, tufungue ile shule ya Cheptulel na pale Chesegon. Ama si mnataka kurudi? Tuishi pamoja, tupendane. Na Mheshimiwa Rais, maajabu moja, hawa watu wameintamari. Lakini unapokuwa na dada yako alikuwa ameolewa pale Chesegon, ole wako. Juu hawezi rudi hivi, anaenda mpaka Baringo, aende mpaka Iten, apande matatu mpaka hapa, anatumia shilingi 5,000 na pikipiki ni shilingi 50. Lakini nafikiri hiyo mambo kwa saizi hata tumeanza kuona, nasikia maharusi ni mengi sehemu hii. Mheshimiwa Rais, pia nafikiri Mheshimiwa MCA kidogo tulisahau. Hapa kuna ndovu. Sasa ile risasi haijalia kwa ajili ya bandit. Aki huyo ndovu ni jangili, Mheshimiwa Rais. Ule ndovu inakaa ameiga tabia ya bandits ya hapa. Anapovamia boma yako, wanaamuka asubuhi ni flat. Wamevunja maembe, ndizi, wanakanyaga kila kitu. Na tuko na KWS ambayo wako sehemu hii. Mheshimiwa Rais, utakapowaambia hii kambi yenye iko hapa ipate kukua kuzurura ili tupate kuishi na mandovu kwa uzuri na watu waendelee kufanya mimea zao. Hii nchi yetu iko na rutuba mingi, shida ya hapa chini ni maji, lakini pale juu tuko na rivers zinateremka kutoka huko. Utuanzishie tu program kubwa hapa ya irrigation scheme kama ile ambayo iko Aror. Hii wananchi wapate kupanda. Tunapanda watermelon, tunapanda nyanya, tunalisha Kenya mzima, tunasahau njaa, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pia mimi nataka tu niongee pia, sitasisitiza kuhusu walimu. Mheshimiwa Kangogo Bowen ameongea, lakini si kazi ya ualimu peke yake. Fanya affirmative action. Vijana wa hii area wanapotangaza hata kazi ya polisi ama jeshi ama kazi zingine pale Chesoi, hawaendi kwa sababu hawa ni security ya mama zao na wasichana katika nyumbani. Mheshimiwa Rais, tunapofanya employment utupatie affirmative action kwa hii region ili watoto wetu pia wachangamke na wapate kujua Kenya ni kubwa. Mheshimiwa Rais, pia kuna watu wanaumia sana. Kuna hii watu ambayo wanalipwa pesa ya wazee. Mtu kutokezea Kaben mpaka aenda apate benki huko Kapsowar, wanatumia pesa mingi sana. Mheshimiwa Rais, mimi nataka tu kuomba kwa unyenyekevu, saa zile hiyo pesa inapeanwa, wa consider hardship areas kama hii, wapate kuletewa karibu. Saa hii tuko na sub county, siku ikitangazwa wakuje wapelewa hapa Tot ama Chesongoch, wawache kusafiri. Juu hawa watu ni wazee sana, na saa zingine hata wengine wanaenda wakifika huko wanakata, wamechoka, wanaenda hospitali hapo ya Kapsowar. Mheshimiwa Rais, maneno mengu sina maneno mengi sana, nataka tu nikushukuru kwa broad base. Hao watu wenye waliingia broad base kina Mheshimiwa Wandayi walikuja wakasema wameleta expert. Mimi sikugundua their expertise hadi ile siku.